Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako Baba ambazo zinatenda kazi kwenye maisha yetu. Mungu wa neema yote, ninakushukuru kwa ajili ya jioni hii njema. Ninaomba Baba utusamehe tulivyowaza kunena na kutenda kinyume na mapenzi yako. Turehemu tulivyoshindwa kutimiza kusudi lako Bwana katika juma hili, amini katika siku njema Jumatano leo. Baba, ninaomba uturehemu, tusamehe, na ninaomba ututakase kwa damu yako Kristo katika roho zetu, katika nafsi zetu na katika miili yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, asubuhi tulijifunza na tukalibeba ombi hili la kumsihi Mungu atupe nguvu kuweza kulitimiza kusudi la Mungu, ya kwamba mapenzi yake yatimizwe juu yetu. Nataka nikuongezee ombi hili tena jioni ya leo. Tukamwombe Mungu kuwa atupe neema ili mapenzi yake yatimizwe juu yetu. Mungu atupe neema ya kumwamini katika kuyatimiza mapenzi yake juu yetu. Mtumishi wa Mungu Daudi katika ile Zaburi ya 37, Zaburi ile ya 37 kuanzia mstari ule wa 4 na wa 5 anasema hivi: nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Umkabidhi Bwana njia zako, pia umtumaini, naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru, na hukumu yako kama adhuhuri. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Mpendwa mwana wa Mungu, ukisoma pia Mithali sura ile ya 3 mstari ule wa 5 na mpaka ule wa 6, Biblia inasema hivi: Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Mpendwa mwana wa Mungu, wakati tunaanza kujifunza kwa habari ya kuomba ombi hili kwamba mapenzi ya Mungu yatimizwe juu yetu, nilitoa utangulizi nikasema hivi: wakati mwingine na mara kadhaa tunapokuwa tumesoma, tunapokuwa na ujuzi, huwa ni rahisi sana kudanganyika kufikiri kwamba sisi tunaweza. Kwa hiyo ujuzi wetu huwa unatufanya tufikiri kwamba tunaweza kufanya mambo kwa kiwango ambacho tunakifikiria sisi. Lakini nilisema hivi, tusipokubali mapenzi ya Mungu kuwa juu yetu, hatutaweza kufanikiwa, mpendwa mwana wa Mungu. Kwa hakika hatutaweza kufanikiwa. Tunahitaji mapenzi ya Mungu yatimizwe. Kwa hiyo tunapokuwa tuna maono, tunapokuwa na ndoto, ni muhimu sana kumwomba Mungu kwamba mapenzi yake yatimizwe. Sasa ili mapenzi ya Mungu yatimizwe juu yetu, ni muhimu sana tukamwomba Mungu atupe neema ya kuamini kuhusu mapenzi yake. Sio wanadamu wote wanaamini katika mapenzi ya Mungu. Wanadamu tungekuwa tunaamini katika mapenzi ya Mungu, kanisa zima tungekuwa tunaamini katika mapenzi ya Mungu, ninadhani tungekuwa wepesi kumwomba kwamba Baba, mapenzi yako yatimizwe kama mbingu zinavyofikiri kwa ajili yetu, mapenzi yako yatimizwe. Tungeweza kuomba ombi kama hilo, lakini sio wote wanaamini hivyo. Ndio maana unaona kuna mgawanyiko wa namna ambavyo tunaweza tukaomba kusudi hili la Mungu liweze kutimia kwenye maisha yetu. Roho Mtakatifu anatamani kuona mapenzi ya Mungu yanatimizwa kwenye maisha yetu, kwenye huduma zetu, kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu. Anatamani kuona mapenzi ya Mungu yatimizwe. Tunaposhindwa kumwamini Mungu katika hayo mapenzi ya Mungu juu ya maisha yetu, hatuwezi kufanikiwa. Kwa ni muhimu sana kumwomba Mungu atusaidie kuyajua na kuyaamini mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu. Kuamini mapenzi ya Mungu na kuyajua mapenzi ya Mungu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo wakati mwingine ni muhimu sana tukatambua mipango ya Mungu juu yetu, lakini wakati huo ni muhimu tukajua ya kwamba kusudi la Mungu ni nini. Ni muhimu sana tukamwambia Mungu mazingira ambayo hatuwezi, mioyo yetu haiwezi kubeba mambo fulani fulani, ni vizuri tukawa wazi mbele za Mungu. Ni vizuri. Kuna ombi moja huwa linanifundisha jambo kwenye kitabu cha, nadhani kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko sura ile ya 9, kisoma mistari hapo ya sura 9 inasimulia mjadala mmoja ambao Bwana Yesu alikutana nao. Baba mmoja alimjia akamwambia, kama unaweza, ninaomba umponye mwanangu. Mwanangu amekuwa akiteswa na mapepo, yanamtupa kwenye maji, kwenye moto, yakitaka kumuua. Yesu akashangazwa akamwambia, ukiweza, yote mbona yanawezekana kwa kiaminie. Na yule baba wa yule kijana aliyekuwa anaumwa akapaza sauti mbele za Bwana Yesu akamwambia, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Nadhani kama kuna mazingira ambayo tunaweza tukamwambia Mungu, ombi hili kwamba Baba, tusaidie kutokuamini kwetu. Tumwambie Baba, tunaamini, lakini tusaidie kutokuamini kwetu. Kama kuna mazingira mioyo yetu imeshindwa kuamini, Baba, ninaomba tusaidie kutokuamini kwetu. Baba, ninaomba tusaidie kutokuamini kwetu. Badilisha mioyo yetu tuweze kujifunza kukutumaini wewe. Utufundishe wewe Bwana, tuyajue yaliyo mapenzi yako Mungu. Wakati mwingine tunapotembea kwenye maisha haya kumtumikia Mungu, tunatambua wazi ya kwamba Mungu hawezi kutuacha wala kutupungukia. Kwa nini wanadamu huwa tunafika mahali ambapo tunajikatia tamaa? Kwa nini wanadamu tunafika mahali ambapo hatuwezi kustahimili na tunafikiri kwamba Mungu ametuacha? Sikiliza mpendwa, hili ni ombi muhimu kumwambia Bwana, tupe neema ya kuamini yaliyo mapenzi yako. Tulijifunza tukijua kwamba haya ni mapenzi ya Mungu, lolote tuombalo tutalipokea. Mimi ninakuombea neema ya Mungu jioni ya leo. Mungu atupe neema ya kuyaamini mapenzi yake, kuliamini neno lake, kuamini kile ambacho anatuagiza. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, mapenzi yako ni mema, mapenzi yako ni mazuri. Tunatamani kukua katika mapenzi yako Bwana. Tunatamani kukua tukiyajua yaliyo mapenzi yako Mungu wa mbinguni. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatusaidia katika jina la Yesu. Usiku huu watoto wako hawa wanapoenda kujipumzisha, ninawainua madhabahuni pako kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ninaomba Bwana wangu na Mungu wangu ukapate kuwalinda na kuwategemeza kwa mkono wako wa neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, ninaomba ukapate kutusaidia. Pokea sifa, heshima na utukufu. Watoto wako wanapoenda kujipumzisha usiku wa leo, Baba, ninawaleta mikononi mwako, ninaomba ukawalinde na kuwategemeza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakia baraka za Mungu jioni ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na faida Shageilu 0758443873. Mungu akubariki.